Galaxy analalama juu ya uamuzi ama uchezeshwaji wa leo, anawalaumu sana marefari, lakini anang'ata na kupuliza, anasema hata hivyo hawakutengeneza nafasi nyingi, kwa hiyo wao wenyewe pia hawakuwa aggressive enough kuweza kupata magoli. La Simba pia hawakuwa bora kiasi hicho, kwa sababu nafasi zenyewe walipata mbili tu za Ndondokela, ila katika open play waliwazidi. Anaamini wao ndio walimiliki mpira kwa asilimia kubwa. Alikuwa anazungumzia swala la ball possession, akaenda kwenye takwimu, anasema anaamini walikuwa wako bora zaidi. Kitu pekee ni mpira ni magoli, ndo hapo ambapo walipozidiwa. Kwa hiyo watabadilisha mbinu wakija katika jiji hili la Dar es Salaam kwenye second leg ili waweze kupata matokeo.
Lakini nimempenda, amekuwa positive, positive sana licha ya kuzungumzia kuhusu coach.
Ndio.
Kwanza umeweka katika mabano coach, sababu kabla ya kumzungumzia coach alianza kuzungumzia udhaifu wao. Walikuwa na udhaifu katika kutengeneza nafasi, lakini pia hawakuwa aggressive enough. Na ukiangalia hilo swala la kuwa aggressive kwa maana ya kuto kutumia nguvu, wachezaji wao walikuwa wanaonekana wateketeke sana, ni warefu lakini ni wepesi kiasi kwamba walikuwa wanashindwa kwenye physical battles, kugombania mipira hususan ya juu, ulikuwa unaona muda mwingi wanashindwa. Lakini pia hawako sharp, yani kama zoezi la kusprint linakuwa tatizo kwao, na sishangai sana kuona kwenye sprint kama kuna tatizo, kwa sababu hawa wamekaa muda mrefu bila kucheza ligi, miezi takriban 18 hawajacheza ligi. Kwa hiyo hiyo camp ambayo wameenda kuifanya Afrika Kusini, yani hawawezi kupata ile fitness kama ambayo wanaipata wengine ambao wanacheza ligi ni consecutive, yani kila wiki kila wiki wanacheza ligi. Kwa hiyo wao tumeona hiyo tatizo likitokea, hawako fiti kwa lugha rahisi, hawakuwa fiti, na mwalimu pia amerealize hilo. Lakini akaja kuwazungumzia hawa waamuzi, lakini kwenye waamuzi kawaweka katikati, kwa maana kwamba licha kwamba sisi tulikuwa kuna dhaifu, kulikuwa kuna matatizo pia ya kiuamuzi kwenye eneo moja, mbili na tatu. Kuna event amezitaja, events ambazo hata ukienda upande wa Simba kama wataamua kuzungumzia kuhusu mwamuzi, haiwezekani kama mwamuzi muda wote alikuwa correct upande wao. Kuna muda pia alikuwa na disappoint na wao. Kwa hiyo na wao wangeweza kutaja baadhi ya events, lakini but good thing wao wameshinda Simba, huwezi kuona wakirely sana katika masuala ya uamuzi. Kitu kikubwa kwake yeye, huyu ni coach ambaye ni mpya kwenye hii timu. Ikumbuke hawa walikuwa na kocha mzawa Mboswana wa pale pale, lakini alikuwa hana qualification kama ilivyokuwa kwa Didier Gomes na mwenzake Hitimana. Na wao ndio hivi hivi walikuwa na kocha ambaye baada ya kuja ule mpango wa vigezo vya CAF vya namna gani ambaye kocha anatakiwa kusimama pale kwa maana qualification zake, wa kwao hakukidhi. Kwa hiyo akalazimika kuingia msituni haraka kutafuta kocha mpya, ndio huyo hapa wamemtoa Afrika Kusini na ni Mwafrika Kusini huyu. Amekuja kwenye timu ana muda mfupi sana, amejoin nao timu Afrika Kusini, ametrain kwa ajili ya ligi ya mabingwa hii, na akimaliza ligi ya mabingwa kama atatoka au ataenda hatua inayofuata whatever. Ligi inaanza tarehe 30 mwezi huu. Kwa hiyo atakuwa na kibarua sasa cha kwanza kuitrain timu katika ligi ya Botswana. Kitu ambacho anatakiwa kukijua kwamba amecheza na timu ambayo daraja lao la ubora ni kubwa sana, kwa maana ya experience ya timu, kwa maana ya experience ya mchezaji mmoja mmoja kuliko aina ya kikosi ambacho alikuwa nacho yeye. Maandalizi hayakuwa mazuri upande wake. Kwa hiyo kauli ambayo alizungumzia kwamba walicheza vizuri sana wao, Simba hawakuwa bora sana katika mchezo, lakini wamepata matokeo, ndio picha ambayo inakupa kwa nini Simba ni timu kubwa, kwa nini Simba ina experience, kwa nini Simba ina wachezaji wenye uzoefu. Jibu ndo nalipata hapo. Kwa hawakuwa beta kiuchezaji, lakini walipata matokeo, tena wamepata matokeo magoli mawili. Hiyo ndio tabia ya timu kubwa, wanaweza kumanage kupata ushindi hata kama hawachezi vizuri. Nakumbuka hata Jose Mourinho alikuzungumza wakati kwa Chelsea 2015 16 alisema sifa ya timu bora ni ile ambayo ikicheza vizuri inapata matokeo na hata isipocheza vizuri inapata matokeo. Ndio kitu ambacho Simba leo amekifanya. Kwa hiyo hapa unaona kwa asilimia unaweza kuwapa asilimia 80 Simba wanaenda katika hatua ya group stage, ingawaje Didier Gomes hajatoa hiyo nafasi moja kwa moja, na of course utarajii kuona anatoa. Amesema mpira unabadilika, wanaweza wakaja Tanzania na wakacheza vizuri wakapata mabao, lakini pia kocha wa Jwaneng Galaxy naye amezungumza hivyo hivyo kwamba kwa sasa anachokiangalia ni kuchange tactics. Tayari Simba ameshawaona akicheza nao, kwa hiyo atachange mbinu zake kuelekea katika mchezo wa pili. Kwa hiyo mchezo wa pili unakuwa dakika 90 nyingine ambazo zinajitegemea. Nani ambaye ataziwini vizuri dakika 90 hizi, ndio tutatoa sasa hesabu ya dakika 90 za Tanzania na hesabu ya dakika 90 za Botswana.
Kwa pamoja tukiunganisha, nani ambaye anapata advantage ya kwenda stage inayofuata, kwa maana group stage, ndio kitakuja kufahamika hapo.
Mtandaoni kuna vituko. Wanasema Jwaneng Galaxy walivyoona maji yamezidi unga wakaamua kumuingiza mmiliki wao akavaa jezi namba 10. Hatari kweli kweli. Namsikia Baraka Mpenja pia kule kwenye televisheni akawa anasema kibonge mwepesi anachukua pale, nadhani ndio huyo.
Kibonge mwepesi.
Anyway, nikukatisha mwamiaji.
Kuna kitu alikuwa anazungumza Mzinga hapa.
Mzinga.
Kuna kauli moja kuna sentensi moja nimeiweka kwenye, nimeimakinika nayo ya mwalimu wa Jwaneng Galaxy. Anasema alikuwa hawafahamu Simba, sasa amewaona wanapiga pasi mbili tatu alafu wanapiga mipira mirefu.
Yeah.
Hajui kama ni wazee wa pira biriani.
Nadhani kama amekuja ametembea na hiyo picha, bila shaka anaweza kuja kupata adhabu nyingine ngumu zaidi uwanja wa Taifa. Lakini kingine ni unaona Jwaneng mwanzoni tu wakati tunaanza kipindi, Mzinga alizungumza kwamba alitukumbusha hii timu ilienda kuweka kambi South Africa na ikapata mechi za kirafiki na timu za South Africa, na pamoja tukakubaliana kwamba inawezekana ilikuwa ni kipimo sahihi kuelekea mashindano. Kwa hiyo kwanza watu ambao wanaibeza Simba kwamba hii ni timu ambayo haijacheza muda mrefu mashindano, kwanza waanze kuondoa hiyo fikra, kwa sababu mpaka wanakuja kuingia kwenye stage hii, maana yake tayari walishajiandaa na kuna timu tayari waliitoa hapa nyuma.
Yeah.
Kwa hiyo maana yake ni mshindani ambaye amestahili kuwa kwenye hatua hii ambayo amekutana na Simba. Kwa hiyo kwanza tusiwanyime Simba credit kwamba kwa sababu wamepata magoli mawili basi ionekane kwamba hii ni timu ambayo imekuwa ni dhaifu.
Dhaifu, yeah.
Na ukitaka kujua kwamba hii ni timu ambayo imekuwa ni bora ni kwamba kipindi ambacho wameingia cha pili, pamoja na Simba waliamua kucheza mchezo wa kudefense, lakini unaona jinsi ambavyo walikuwa wanajaribu kuingia kuweza kutafuta hilo goli. Na kuna kipindi zimepigwa pasi mpaka watu tulikuwa tumekaa tunatazamana wakasema
Dakika ya 60 mpaka 67 hiyo.
sasa hawa ndio Watswana wanapiga pasi zao. Kwa hiyo sidhani sio sawa sawa kama wengine wanavyoweza kufikiri kuweza kuibeza. Sio timu ya kubezwa hii. Na moja kati ya sifa za timu ambazo sio za kubezwa ni timu ambazo ukiwaangalia mpaka mpira unaisha wana njaa bado ya kutaka kusawazisha. Unaona wamepewa water break, lakini walikuwa wanaikataa ile water break kwamba kwa nini unanipa water break wakati mimi nataka kwenda kutafuta magoli. Sasa kwa lugha ya Gomez unaona ni lugha ya mwalimu ambaye amekomaa. Kwa pamoja kwa tumepata matokeo ya goli mbili huku, lakini bado tunawaheshimu na kwa namna ambavyo wamecheza bila shaka wameonana sasa vizuri. Tunachotarajia katika mchezo wa pili ni kwamba Simba wamewaona Jwaneng Galaxy vizuri na Jwaneng Galaxy wamewaona Simba, ingawa kwa kauli ya mwalimu imenipa mashaka. Lakini kingine ambacho nimekinotice kwa mwalimu Mzinga umesema vizuri kwamba amepewa timu kutoka South Africa. Kuna kauli moja amesema, unadhani sisi makocha tutakuwa kwenye position gani kama waamuzi wana officiate namna hii? Nadhani kuna wazo la kibarua chake hapo analitazama zaidi yeye kumwangushia pia mwamuzi lawama, lakini kiuhalisia ni kwamba uwezo wa Simba ukilinganisha na Jwaneng Galaxy kwa namna ambavyo wamekwenda na mpango kazi Simba, bila shaka Simba walifanyia kazi vizuri homework yao, wamefanya kazi vizuri kwenye homework yao walivyoitazama Jwaneng Galaxy kuliko Jwaneng Galaxy ambavyo wameitazama Simba. Kwa hiyo si shaka kwa maana ya ubora wa Simba leo hii Jwaneng wameshindwa kuweza kubiti, kwa sababu hata kama nimetaka kuamini Simba wangeamua kufungua kutafuta goli jingine, na hasa baada ya kuingia Mzamiru na Erasto, kuna kitu kilikuwa kinaonekana wana uwezo wa kuwa na pesi ya kuweza kuwafungua Jwaneng, na Jwaneng walikuwa wanakuja kwa sehemu kubwa kuweza kuwashambulia Simba. Kwa hiyo kama Simba wangeamua kupata goli nyingine, bila shaka wangeweza kupata goli, lakini kwa mchezo wa marudiano mpira ndio unadunda unaposemaga salama, ila kudunda kwenye maji ni changamoto kidogo.
Salama swaiba yako Alikamwe kwenye NB leo kwenye yale mambo 10 anasema Simba ni ile ile, kilichopungua ni makelele tu.
Kwa kiasi kikubwa kwenye pira biriani ndio hakuna, ila ukubwa yes, wamecheza kimkakati, mkakati ambao naamini ulionekana kwenye mechi dhidi ya Vita Club.
Ni ile ile kweli, pira biriani. Wanacheza kimkakati. Ndio.
Katika hatua ya makundi, mechi ya kwanza msimu uliopita chini ya Gomez. Ile ilikuwa ni mechi ya kimkakati. Simba alikuwa anajilinda sana wakiwa ugenini, wakiamini kwamba alama moja ndio ilikuwa wanaitafuta, lakini bahati nzuri ilikuwa kwa upande wao kuondoka na alama tatu. Leo hii wameingia na mpango kazi wa kuwaheshimu wapinzani, lakini pia kwenda katika akili ya kushambulia, kitu ambacho imewalipa. Dakika 5 za mwanzo wanapata magoli mawili. Magoli mawili ambayo yanamfrustrate mpinzani. Lakini mara baada ya kupata magoli mawili, tazama mwendelezo wa Simba. Walicheza kulingana na mahitaji ya muda, walicheza kulingana na pressure ya mpinzani alivyokuwa anataka, walilazimika kumtoa mpinzani kwenye reli, walifanikiwa. Sasa ukizungumzia ukubwa au uzoefu wa mashindano, ni hiki ambacho Simba amekionyesha. Nilipenda kauli ya Gharib kwamba unaweza ukawa unacheza ovyo lakini ukapata kile ambacho unakitaka, na unaweza pia ukacheza vizuri ukapata matokeo ambayo ulikuwa unahitaji. Kwa hiyo Simba alichokifanya, jambo la kwanza ilikuwa ni wao kupata matokeo, alafu jambo la pili watachezaje. Sasa timu imeshapata magoli mawili, mmekaa katika rhythm ambayo unataka kucheza, mpinzani wako ameanza kureact. Kwa utaratibu huwezi kubakia katika rhythm yako. Kwanza utatoka kwenye shape yako, lazima uzuie mashambulizi ya mpinzani, lakini pili utajaribu namna ya kufanya ili mpinzani wako naye umharibie njia yake. Kwa hiyo lazima kutatokea situation ya kupishana, yeye akija na wewe unamzuia ili uende. Kwa hiyo kile ambacho kilitokea kwa Simba tusichokiona ilikuwa ni ile nipe nikupe, zile pasi, zile chenga za maudhi ambazo pengine katika kikosi cha Simba sasa hivi mchezaji ambaye anaonekana kutaka kulazimisha kitu kitokee ni Rally Bwalya. Analazimisha hayo mazingira ya mara kumpesha mtu dalizi, mara kumfinya mtu, analazimisha kutaka atokee ili Simba irejee katika rhythm ile ile, lakini bado unaona imekuwa ni changamoto. Lakini ni mwanzo mzuri kwa Simba na wamecheza kwa ukubwa wao kulingana na aina ya opponent ambao wanacheza nao. Na pengine hapa sasa mashabiki wa Simba wanaanza kupunguza pressure ambayo walikuwa wanaamini kwamba Simba inaweza kwenda kupata matokeo, lakini kwa namna gani, au nyumbani au ugenini, ndio swala ambalo walikuwa wanatembea nao, lakini.